Pale mbeleni watu walikuwa wananiuliza, "Wewe Bwana Ruto, nani alikwambia tunahitaji manyumba? Kila mtu ako na nyumba yake." Some of them hata ni viongozi. Just imagine. Nasema, "Oh, hii maneno ya nyumba, sijui market, sijui hostels, nani alikwambia tunahitaji?" But why are we engaged in housing?
Landing.
We are engaged in housing not just because we need decent housing. It is because it creates jobs. It is because it makes a plumber have a job, an engineer have a job, an architect have a job, a carpenter have a job, a mason to have a job. That is why we are engaged in housing. Nyinyi mnanielewa? Leo nikisimama hapa, ukienda Meru, just here, tuko na affordable housing inaendelea hapa. Utakuta pale vijana wanafanya kazi, plumbers, engineers, architects, masons, carpenters, hata watu ya mkono wako pale. Ni kweli ama si kweli? Ukienda any part of Kenya leo, in the Republic of Kenya, tunajenga manyumba 240,000.
Take off.
Tunajenga masoko 400 new markets around Kenya. Tunajenga hostels ya vijana 180,000. Kwa ujumla vijana elfu mia tano leo wako kazini kwa sababu ya program ya housing.
The home point has been updated. Please check it on the map.
Nyinyi mnanielewa? Kama hatungekuwa na program ya housing, 500,000 young people in Kenya hawangekuwa kazini. And that is why we are saying we must be deliberate. We must be intentional. When we say we are going to support our young people with opportunities, those opportunities must be real. They must be planned. They must be designed, and they must be tangible. Jambo la pili, tulisema mbali na kupanga ajira kwa mpango ya housing, pia tutapanga ajira kupitia mitandao. That is why we developed an ICT platform. Leo katika taifa letu la Kenya tunaendelea na program ya digital jobs. Tulikuwa na matatizo mengi kwa sababu internet. Sasa tumesukuma internet 30,000 kilometers of fiber optic we have undertaken in Kenya. Leo ukienda every TVET institution iko na ICT hub. Leo katika kila ward tumewaambia hawa wabunge wetu tujenge ICT hub. Tuko na Jitume Labs, tuko na business process outsourcing, tuko na makampuni kama CCI, Teleperformance ambazo ziko hapa Kenya, zinaajiri vijana hapa Kenya, vijana wanafanya katika mitandao, kampuni ziko nje na tunalipa pesa hapa Kenya. Nikiongea na nyinyi leo, in the last 3 years, today 300,000 young people are working on the digital jobs platform where they are earning money, they are monetizing their talents on the digital jobs platform, in ICT hubs, in Jitume labs, in business process outsourcing companies, na hiyo kazi yote inaendelea because we designed it. Hatusemi ya kwamba kazi itapatikana. Waswahili wanasema ukiona vyaelea vimefanywa nini? Yes, digital jobs will not happen. Somebody has to design how it is going to happen. And that is what we have done. Number three, nimeongea na mrembo wenu hapa anaitwa Roseline Njogu. Nikampatia waziri, nikampatia PS, akawa PS wa diaspora. Leo katika taifa letu la Kenya tuko na program kubwa.
Landing.
Na mimi nataka nishukuru watu Wizara ya Labor ikiongozwa na Bwana Mutua hapa. Leo tuko na vijana wanafanya kazi nje ya Kenya. Zamani vijana walikuwa wanadaiwa, wewe unaenda Saudi Arabia, umedanganywa iko kazi, kumbe hakuna kazi. Unaenda huko unakuwa slave. Sasa hiyo mpango yote tumenyorosha. Wale recruiting agencies walikuwa ni wakora, wote tumewafukuza. We have deregistered 1,000 companies that were recruiting agencies that were corrupt, walikuwa wanaharibu sifa ya taifa letu la Kenya na kuumiza vijana wa Kenya. Tumenyorosha sasa. Leo ukipata barua ya employment Marekani, Ujerumani, UAE, Dubai, Wherever. Sasa tumecreate a green channel. Ile passport ambayo ilikuwa inachukua 4, 3, 4, 5, 6 months. Leo ukiwa na barua ya employment, passport siku 3 uko na passport yako. Kama huna pesa ya kununua tikiti, tumeambia watu wa National Youth Fund na Uwezo Fund, tutakulipia tikiti yako, wewe utaenda ng'ambo. Kama tikiti ni 150,000, within 6 months utakuwa umetulipa pesa yetu, ndio tulipie the next beneficiary. Nyinyi mnanielewa? Leo nikizungumza na nyinyi hapa, nataka mnisikize vizuri. Na mimi nataka wale ambao wanaongea porojo mingi wanisikize. The same way we have 6,000 young people sitting here today, beneficiaries of NYOTA program. We have 530,000 young people working in different countries abroad, a program we have undertaken in the last 3 years. Nyinyi mnanielewa ndugu zangu? Vile nyinyi mmeketi hapa, kuna vijana 530,000 wameenda kufanya kazi nje ya Kenya kupitia program yetu ya kazi majuu, kwa sababu tuliwaambia vijana wa Kenya kazi ni kazi. Ikipatikana Kenya tufanye, ikipatikana kwa mitandao tufanye, ikipatikana ng'ambo tufanye, ikipatikana kwa biashara. Ndio sababu mko hapa. Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na hiyo kibarua ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Therefore, mimi nawaambia vijana wa Kenya, vile tulikubaliana na nyinyi, tutawapangana na nyinyi kwa mambo ya ajira. Pale kwa affordable housing, kwa sasa tuko na vijana 500,000. By the end of this year, kwa sababu hiyo program inasonga, by the end of this year tutakuwa na vijana milioni 1 wanaofanya kazi kwa program ya housing, ya market na ya hostels. Before the end of this year, an additional 300,000 young people will be working outside Kenya. Kila siku, sikizeni my friends, kila siku, every day, between 300 and 500 Kenyans travel out of this country to go and work abroad because of the program we have launched. Nyinyi mnanielewa? Yes. So, and we want to make sure wale watu watajaribu kuharibu hiyo program, bado tuko na wakora wachache hapo katikati wanajaribu mchezo mchezo. Hawa tutawanyorosha na watakiona mpaka tuhakikisha kwamba the system is clean and every young person is getting an opportunity to be their best. Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu kuwaeleza nyinyi vijana wenzangu ya kwamba nafasi yenu ya kufanya biashara ndio hii. Kufikia leo tutakuwa tumewapatia pesa vijana kama nyinyi 85,000 kufikia leo. Hii program tutakamilisha by 3rd of next month. In the next 2 weeks tutakuwa tumefikia vijana 121,000. Na kila kijana atakuwa na pesa yake. Na tutaamusha biashara in every part of the Republic of Kenya. Wakati tulisema bottom up, it was not a slogan. Kama sio bottom up, tungekutoa wapi muungwana? Tungekutoa wapi? Si tumesema hii program sio kupatikana hapa town peke yake. Hii program tumesema we designed it that it must be in every ward in the Republic of Kenya. Na tumesema katika kila ward tutafute vijana kati ya 70 na 80, kila kijana tumpatie 50,000 afanye biashara. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na tulisema ndio iwe bottom up for real. Tulisema sio lazima uwe na connection yoyote.
Sio lazima uwe unamjua mtu yeyote. Sio lazima ujue MCA ama mbunge ama governor ama chief. Wewe na simu yako na kujituma ndio imekufikisha hapa. Na mimi nataka niwashukuru machiefs kwa sababu wakati hawa vijana walikuwa wamejituma, sasa nyinyi mkatusaidia kuwaambia training ni hapa, travel ni pale, tunaenda Kinoru, na ndio mmefika hapa leo. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tusukume mtaratara isonge mbele. Na sio hii peke yake tunafanya. Tuko na program kubwa. We are rolling out our infrastructure program. Mimi nimewaeleza Wakenya, Kenya hii imechelewa kwa sababu ya uongozi. Problem sio wananchi, problem sio vijana, problem sio pesa, problem ni uongozi. That's the problem. Once we sort out leadership, then Kenya is going to be a first world country. And I want to promise you, by God's grace, nchi hii tutaibadilisha in our lifetime. Eh? Nyinyi mnanielewa? Hii nchi tutaibadilisha in our lifetime. This week, si niliwaambia tuko na program ya 5 trillion? Mlisikia hiyo story ya 5 trillion ya kutengeneza Kenya, kuondoa Kenya from third world to first world? Mulisikia hiyo story? Eh? Mulisikia? Ati wapi? Ati hiyo ya Singapore mulisikia? Hiyo safari tayari imeanza. This week, mnanisikia? This week tulikuwa pale capital markets. We have gone to the capital markets using the Kenya Pipeline IPO. We are going to raise 120 billion in the next one month. Hiyo 120 billion tumeraise, we are going to leverage on that 110 billion to raise 1.2 trillion. Sikizeni bwana. Nyinyi mnanielewa? Yes. Na ndani ya miezi miwili ingine inayokuja tutakuwa tena pale kwa capital markets. We are going to raise another $2 billion. Yaani pesa ya Kenya shilingi bilioni 260. In the next 3 months, we will have in our custody 350 billion Kenya shillings. We will leverage on it and we are going to raise between 3.5 and 4 trillion shillings ya kutengeneza projects ile zote mimi ninasema. Wakati nilisema we are going to change this country, sio maneno ya siasa, sio maneno ya uchaguzi, ni transformation ya taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mimi niliwaambia tutafanya affordable housing. Leo ile kandarasi tumesign ya affordable housing ni shilingi bilioni 600. Niliwaeleza tutabadilisha maneno ya matibabu. Leo katika taifa letu la Kenya, ile NHIF ilikuwa na watu milioni 8, SHA leo iko na watu milioni 28.8. Nyie mnanielewa jameni? Tunaelewana? Niliwaambia tutapanga mambo ya vijana. As I talk to you, half a million young people are working in our housing program. 530,000 young people are working in our Kazi Majuu program. 300,000 young people are working on our digital jobs program. 110,000 nyinyi mkiweko hapa mko katika program ya NYOTA. That is how to transform a country. Kama tumefanya affordable housing, tume roll out SHA, tuko na program ya vijana kama hii. Mimi nataka niwaulize, kufika Singapore tutafika ama hatutafika? First world tutafika ama hatutafika? Na haitachukua muda mrefu, it is going to happen sooner than many people think. Nyinyi mnanielewa? Because we are focused and we know what we are doing and we want to change Kenya. Hawa majamaa wengine mimi sitaki kuwazungumzia, Mpango hawana, ajenda hawana, sera hawana, plan hawana, hata akili. Sasa mimi nakuuliza wewe mtu wa hapa, tukiwa hata NYOTA hawana. Ati NYOTA? Asalala. Hey, kumbe mnawajua wale majamaa. Ati sasa kazi yao ni ukabila, chuki, fitina, vitimbi. Anyway, tunaelewana? Leo si siku ya siasa. Kuna siku tutakuja kuongea mambo ya siasa. Leo tumekuja hapa kufanya nini? Biashara. Tunaelewana? So mimi nataka niwaeleze, we have a concrete, demonstrable, practical plan to take Kenya to the first world country. Wale wanapinga tu hapa, wanapinga housing, wanapinga SHA, wanapinga securitization, wanapinga privatization, wanapinga kila kitu. Na shida yao kubwa, wanajua ya kwamba we are going to succeed. And I want to tell them, when we succeed, Kenya succeeds. Tunaelewana? We are going to succeed, all of us. Wacheni zenu. Mmekuwa na nafasi yenu, mtupatie nafasi tupange mambo ya Kenya. We are going to change this country and change it for good. Vijana hoye! Vijana hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tusonge mbele, tusisonge mbele? Mimi nafurahi sana, niko na muungwana hapa anaitwa Professor Kithure Kindiki. Huyu jamaa, si ndio? Deputy yako na mtaratara, yako na mpango. Anaelewa mambo. Anaelewa barabara inajengwa vipi, anaelewa stima inaunganishwa vipi, anaelewa mambo ya NYOTA. Sitaki kusema kulikuwa na gani huko nyuma. Nyinyi mnanielewa? Unajua saa zingine, wacha niwapatie siri. Saa zingine unachagua mtu wa kukusaidia mwenye amesoma kukuliko. Alafu akifanya mambo mazuri wewe unapigiwa makofi. Si ndio? Sijasema kitu. Sijasema kitu. Huyo muungwana ni fire si fire? Unasema tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Embu, Tharaka Nithi na Meru, mimi nataka niwaeleze vijana wetu, muko na nafasi. I want to tell you, you have an opportunity ya kujisukuma mbele. Nimekueleza, pesa utapata 50,000, biashara upange. Hapo mbele uingie kwa Hustler Fund, utakopa pesa ya kuongeza. Hii 50,000 sio deni. Hii 50,000 ni grant. Yaani pesa unapatiwa na hauhitajiki kulipa. Tunaelewana? Hii pesa sio nini? Sio deni. Hii ni pesa serikali, wananchi wa Kenya wamekupatia. Why? Because you deserve support and because you are, wewe ni kijana wetu. Wewe sasa usiharibu hii nafasi. Nyinyi mnanielewa? Na vile mlisikia PS akisema, tumesema hii pesa sio ya kulipa Hustler Fund, sio ya kulipa Fuliza. Hii ni pesa ya kufanya biashara. Nyinyi mnanielewa? Tulidesign Hustler Fund ili mtu yeyote anaweza kwenda kwa Hustler Fund bila ya title deed, bila ya kujua mtu yeyote. Unaweza kukopa pesa hapo, ukilipa, ukisonga. Nikiongea na nyinyi sasa, kila siku tunapatiana kwa Hustler Fund 50 million shillings every morning kwa wale wanakopa. Na kuna watu wengi wanakopa na kulipa. Hakuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund. Kila mtu hapa. Ni kweli, ni kweli ama si kweli? Kwani kuna mtu hapa hana account ya Hustler Fund? Sijasema kama umelipa ama hujalipa. Kila mtu hapa ako na account ya Hustler Fund, si ndio?
Hebu nione wale wako na account ya Hustler Fund. Si unaona sasa ni kila mtu. Hata mimi niko naye. Si ndio? Lakini pesa tumekupatia leo sio ya kulipa account ya Hustler Fund, wewe utapangana na Hustler Fund. Hii pesa tumekupatia kufanya naye biashara. Ukipata faida ulipe Hustler Fund. Ukipata faida ulipe Fuliza. Si namna hiyo? Ama lakini msitoroke madeni. Si ndio? Unajua hata serikali ya Kenya iko na deni. So hakuna makosa ya kuwa na deni. Bora ujipange vizuri ndio tukisonga tukisonga. Tumekubaliana? Vijana hoye! Vijana hoye! Sikizeni. Si hapa tuko Meru. Mimi nitarudi hapa Meru kwa mambo ya maendeleo ingine. Na tumekubaliana the next city ya Republic of Kenya ni Meru. Si ndio? Si ndio? Na tumekubaliana hapa Meru tunajenga hospitali hapo. Hapo nimeweka pesa ya kuinua hiyo hospitali ilikuwa chini. Hapa Meru kuna barabara ya bypass hapa. Tunataka hii msongamano iko mingi hapa kwa barabara hii, iko msongamano kubwa. So tumesema tunataka kuweka bypass na tuko na pesa shilingi bilioni 3 ya kuwajengea bypass. Tunangojea mambo kidogo kidogo, contractor akuja hapo. Nyinyi mnajua vile vile tumekuwa na matatizo hapa Nithi Bridge. Si ndio? Hapo Nithi Bridge imetusumbua. Sikizeni. Sasa contractor yuko tayari. Mimi nakuja na contractor hapa maybe in the next one month ama so, ama nikichelewa kidogo nitatuma huyu fireman akuje, si ndio? Hiyo bridge tunataka tuitengeneze upya. Tumeweka pesa bilioni 7 ya Kenya ya kutengeneza hiyo bridge. Alafu kwa sababu watu wanazidi kuongezeka na huku pia barabara iko na msongamano mkubwa. Kutoka pale Makutano tulipeleka barabara, sasa tumefikisha hiyo barabara Marua kule Nyeri. Lakini vile vile hiyo dual carriageway ya kwenda Nyeri kutoka pale Makutano, pia tunataka kuweka dual carriageway kutoka Makutano ikuje Embu, ikuje Chuka, ikuje Meru, iende mpaka Maua. Mnasema tujenge dual carriageway ama mnataka kutembea na hiyo barabara vile ilivyo? Tupanue ikuwe leni nne kutoka kule Makutano. Hebu nione wale wanasema tupakue, tufanye public participation. Bas. So hiyo mningoje before the end of this year, mimi nitakuja hapo kuanzisha hiyo barabara, kwa sababu tunataka kudevelop Kenya. Mmesikia tayari tumeanzisha ile barabara ya kutoka Nairobi kwenda mpaka kule Mau Summit, kupanua iwe leni nne. Hiyo barabara tutamaliza before June next year. Naendelea saa hizi. Na tumesema tunajenga dual carriageway zingine kilomita 2,800. Tumesema vile vile tunajenga barabara mpya za Kenya another 28,000 kilometers, kwa sababu bado tuko na matatizo ya mabarabara all over the place. Tumesema katika hiyo mpango yetu ya 5 trillion tunaweka umeme, bado tuko na matatizo ya stima, tunaongeza stima 10,000 megawatts. Na tumesema tunaweka pesa 1.5 trillion ya mambo ya irrigation, ya mambo ya dams, ya mambo ya water harvesting, ndio tuweze kuambia njaa bye bye na tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele kwa exports ya ile mazao yetu. So we are transforming this nation and we have the plan and we are developing the resources to make sure we actualize it. Now you will be part of that plan. Bas sasa imefika. Imefika ile wakati bwana. Kwanza niulize, ni leo si leo? Na sio leo tu. Ni nini? Ni sasa. Na kama sio sasa, ati kama sio sasa, mko tayari? Mmeactivate hapo kwa pochi la biashara, kila mtu Mmeactivate hapo kwa pochi la biashara? Mko tayari? Mko tayari? Haya. Ngoja kidogo. Wapi ule mtu?
Yes, sir.
Yes, endelea.
Haya, tuko tayari? Tuko tayari? Your Excellency, in 3, 2, 1, pesa mfukoni! Aya, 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 aya. Tuweke video, tuweke video. Tutizame video ituelekeze.
Haya. Sasa wacha tuangalie hapo kwa kamera hapo.
To access Startup Capital for Business Support Cohort 1, dial *254#. Select NYOTA Project. Select Track. Select Business Support. Select Access Startup Capital. Enter some details about your business. Then confirm by entering your mobile money PIN. You will receive a confirmation message that the funds for your business have been sent to you. Kuza, imarisha, endelesha vijana. Welcome to the NYOTA Project.
Haya, haya, haya. Bas. Sasa wakati mambo inavyoendelea, murelax tu, hakuna mtu atatoka hapa bila pesa yake, so tulizeni boli. Sawa sawa. So wakati tunangojea hiyo mambo, mimi niko hapa na viongozi wenzangu. Mimi niko hapa na viongozi wenzangu. Niko na gavana wa Meru, Gavana Isaac Mutuma. Wapi?